Na mtazamaji, na hatua ya Rais William Samoei Ruto ya kubuni kazi mitandaoni kama njia moja ya kupunguza pengo la ukosefu wa ajira nchini huenda ikasaidia pakubwa Wakenya wengi ambao hawana ajira. Na mpisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Vizuri mpaka siku hizi mimi nimeanza kupata ile language kama ya MCA.
Shirika la RXM ni mojawapo ya mashirika ambayo serikali imeidhinisha kuwasaidia vijana kupata ajira mtandaoni. Jason Mgaka ni mmoja wa maafisa katika shirika hilo.
Hii kampuni inaitwa RXM ni zile kampuni za ng'ambo. President wa Kenya mwenyewe alisema amesipatia kibali ya kufanyisha Wakenya kazi. Kwa Kiingereza wanaita digital jobs, ama jina lingine wanasema online jobs. President wakati wa kwanza aliposema hii kitu alikuwa mahali kunaitwa Taptengelei, na watu wakasema, alikuwa anasema ati hapa Taptengelei watu watakuwa wanafinya kompyuta, pesa inaingia kwa mfuko.
Akizungumza baada ya kufungua afisi za shirika hilo mjini Kakamega, Mgaka amewarai vijana ambao hutumia muda wao mwingi mtandaoni kuzinduka na kuzitumia kwa minajili ya ajira pamoja na mapato.
Kwa hivyo mimi ningependa kuambia vijana, kama hujaingia kampuni inaitwa Digital Jobs, kampuni yoyote, si lazima ikuwe RXM, kuliko kurusha mawe, kuliko kuzunguka kwa barabara kufuata wanasiasa, ingia RXM. Haihitaji karatasi yote ati ulisoma ukafika wapi ama ulienda university gani. Bora tu uko na simu na namba ya Safaricom mahali wanakuwekea pesa.
Amesema kuwa iwapo mitandao itatumiwa vizuri, itasaidia pakubwa kuinua uchumi wa Kenya kwa pato linalotokana katika kazi za mitandaoni.
President alisema ni kwa, yani ameifanya kimakusudi ndio vijana hapa Kenya wapate kazi ya kufanya, kwa sababu Kenya tunalia economy imeharibika, hakuna kazi, vijana wako na madigrii hawana kazi, kazi ya mjengo haipatikani kila mahali.
Hata hivyo, ametumia fursa hiyo kuwatahadharisha Wakenya dhidi ya mashirika mengine yanayopatikana mtandaoni, akiwataka kuwa macho.
Kweli hapa Kenya kuna kampuni nyingi sana Wakenya wanalijua kwa jina moja inaitwa scam. Si imekula watu. Watu wengine wanaogopa, wanasema oh, niliingia moja ikazama na pesa zangu, niliingia moja ikazama hata bibi yangu karibu atoroke. Kuna kampuni moja moja zile president aliweka sahihi nazo. RXM ni moja yao, Google ingine ndiye alisema, Intel alisema ni nyingine. Kwa hivyo mtu akienda akuliwe na scam asianze kusema kila zote ni scam.
Wale wanaonufaika na kazi hizi za mtandaoni wakielezea uhakiki wa kazi hizo.
Mimi ni mwalimu wa shule upili na ningependa tu kuwaeleza ya kwamba RXM ni kampuni ambayo ni genuine, na jinsi ambavyo wenzangu washasema ni kwamba RXM ni life changer. Mimi maisha yangu yamebadilika pakubwa kwa sababu ya RXM.
Kenya sahii hakuna kazi. Nilimaliza kusoma 2023 na since hapo hivyo sikuwa na kazi. Wakati niliingia RXM 20 this year February, nimekuwa niki earn through online. Na online ni vizuri sana kama kijana hakuna kazi Kenya sasa, lakini tunapata pesa, tunapata kazi na mambo ya online.
Nikiripoti habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.